Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Doto Biteko amesema mwanamke ni chanzo cha msukumo wa maendeleo katika jamii, hivyo serikali itaendelea kuhakikisha kuwa kila mwanamke nchini, awe mama au mtoto wa kike, anapata haki na heshima anayostahili. Dr. Biteko ameyasema hayo Agosti 19 mwaka huu 2025 wakati akizungumza mpango kazi wa kitaifa wa kutekeleza ajenda ya wanawake, amani na usalama ya mwaka 2025 hadi 2029, ikiwa ni azimio namba 1325 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake, amani na usalama.
Leo tunapozindua mpango kazi wa kitaifa wa utekelezaji wa ajenda ya wanawake, amani na usalama ya mwaka 2025 hadi 29, ajenda ambayo inatokana na azimio namba 1325 Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu wanawake, amani na usalama. Mpango huu unaweka alama nyingine kwenye taifa letu, kwenye ulingo wa kimataifa juu ya utekelezaji wa masuala tunayoridhia katika ngazi za kimataifa. Na kwa kweli ninyi leo mmeonyesha kwa ushahidi kuwa sisi si watu tunaokwenda tu kuridhia maazimio ama matamko mbalimbali ya kimataifa alafu tunarudi tunapumzika. Hapana, tunawekea mkakati na mpango wa utekelezaji, na hili tunalolifanya leo ni kiashiria kingine kuwa Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu kila aina ya makubaliano tunayokubaliana kimataifa, na tukirudi nyumbani tuna domesticate au tunayafanya kuwa ya nyumbani kwa kuangalia mazingira yetu ili tuweze kuyatekeleza kwa ukamilifu. Mpango huu ni ushahidi mwingine kwa jumuiya za kimataifa kuwa kama kuna taifa linaloheshimu makubaliano ama linaloheshimu maazimio ya kimataifa, basi Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfano wa kuigwa, na ninyi wizara hizi mbili tunawashukuru sana. Nilikuwa najaribu kuangalia ule utafiti. Tumejaribu kuangalia tu mgawanyo wakilishi kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Nadhani kuna haja ya kufanya utafiti, tuangalie kwenye level ya familia wanawake ni asilimia ngapi ambao wanahakikisha zile familia zinaishi. Mtakuja mtaona kuwa wanawake ni wengi zaidi ambao wao ndio wanapeleka chakula au mkate mezani kwenye familia mbalimbali. Nataka niwatie moyo wanawake wa Tanzania kuwa serikali ya awamu ya sita inahakikisha kuwa kila mwanamke kwenye nchi hii, awe mtoto wa kike au mama wa Kitanzania, basi anapata heshima yake kama Mtanzania, lakini kama mtu ambaye ana haki sawa na mwanaume. Nitoe wito kwenu ninyi wanawake kutambua haki yenu hiyo na kuchangamkia kila aina ya fursa bila kuangalia jinsia yenu. Msikae mahali fulani mkafikiria kwa sababu mimi ni mwanamke ninapaswa kusubiri tu mtu anivute mkono kutoka nyuma. Ninyi wenyewe pambaneni wakati wote kuhakikisha kuwa mnainua hadhi ya wanawake. Tafiti zimeonyesha kuwa asilimia 48.3 ya wanawake wote Tanzania wamewahi kufanyiwa ukatili wa aina fulani katika maisha yao, iwe ukatili wa kijinsia au unyanyasaji wa aina fulani. Tafiti umeonyesha vile vile kuwa mwaka 2015 wanawake waliokwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi walipofanyiwa utafiti ulionyesha kuwa asilimia 65 ya wanawake hao walikutana na changamoto mbalimbali zikiwemo za matusi kwa sababu tu ni wanawake, na kwamba mwanamke anageuzwa kuwa sababu ya mtu wa kunyanyaswa katika jamii ambayo imetokana na huyo huyo mwanamke. Tafiti umeonyesha kuwa asilimia 17 ya wanawake waliokwenda kugombea nafasi mbalimbali walishambuliwa kimwili wakati wa uchaguzi wa mwaka 2015, na asilimia 13 kati yao waliomba rushwa ya ngono wakati wa mchakato wa uchaguzi. Mambo haya ni lazima yawe na mkakati wa kuyazuia, na ndio maana kwenye nguzo zile tulizoelezwa, nguzo mojawapo ipo nguzo ya kuzuia ambayo nitaieleza hapo baadaye. Na kwa sababu hiyo, mpango huu umetuonyesha hali halisi kwenye sura ya pili kwamba tunayo kazi kubwa ya kufanya kama taifa ili kuinua hadhi ya mwanamke. Kwa mujibu wa Gender Equality Index ya mwaka 2021, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishika nafasi ya 146 kati ya nchi 191, na hii imetokana na maendeleo yaliyopo tangu miaka 1990 katika kuhimiza usawa wa kijinsia, uwezeshaji wanawake, kuboresha afya za kina mama na watoto, pamoja na uwepo wa uwakilishi wa wanawake bungeni. Tumepiga hatua hii Si kwa sababu yoyote, bali ni kwa sababu serikali imekuwa ikichukua hatua za mara kwa mara kuhakikisha kuwa inainua hadhi ya mwanamke kutoka kipindi kimoja hadi kwenda kipindi kingine. Zindua leo nyaraka hii, basi tukumbushane kuwa leo tulivyokutana tutakuwa na tathmini. Tumeambiwa kwenye nguzo zile tulizoambiwa ziko 4. Nimezisoma hapa. Kuna nguzo moja ambayo haitajwi kama nguzo, inaitwa tathmini na ufuatiliaji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, tufanye tathmini. Na mpango huu mkitaka kujua umeandaliwa kisayansi, wamekwenda mbali zaidi hadi wameufanyia costing, gharama ya mpango mzima kwa kipindi chote cha miaka hii tutakayokuwa nayo, ambayo ni bilioni 13 na milioni 115. Sasa mtaona hizi sio fedha nyingi kwa kipindi cha miaka mingi. Niombe kila mmoja kwenye nafasi yake tutenge budget ili tuweze kusimamia mpango huu. Na mtaona tathmini iliyoko pale haina fedha nyingi, ni bilioni 1.9 peke yake. Hizi fedha si nyingi, tukizitenga tukazigawana kidogo kidogo, taasisi za serikali na wizara tukaweza kusimamia huu mpango kwa ukamilifu.